Unatakiwa ulipe ng'ombe hawa wawili na uruhusiwi kuoa mpaka mkeo atakapoolewa. Imekuingia mwanangu eh?
Mainda, umenikosea sana na unastahili adhabu. Na unaona ni vyema kuyafanya haya?
Esther, nipishe niongee na bibi yako.
Hapana. Huyu ni mama wa kesho, anastahili kuyajua haya.
Sawa mama, lakini
Lakini nini? Huna utetezi wowote kwa hili. Unawezaje kwenda kumdhalilisha mume wako?
Lakini baba yeye ndio ana mamlaka kumwibia mama pesa na kumwachia madeni kwenye kikundi.
mjibu sasa mjukuu wako, kwa sababu ndiko anakoelekea.
Na hizo pesa alizipata wapi mama yako na kwa ruksa ya nani?
Mtanisamehe sana bibi pamoja na mama, kwa sababu na mimi huku ndipo ninapoelekea. Hivi bibi, unajua kwa sababu gani mimi mpaka leo siendi shule?
Kwa nini uendi shule?
Kwa sababu baba amemkataza mama kufanya kilimo cha mboga mboga. Wakati huo huo, pesa ambayo anaipata mama ndio ilikuwa inanifanya mimi niende shule. Alafu bado mila zenu zinamkandamiza sana mama yangu. Mbona nakutana na wanawake wengi sana ambao wanafanya shughuli zao na wanaume zao wamewaruhusu? Bibi, hata kufanya kilimo cha mboga mboga baba nako hataki. Ka.
Kaa kimya. Bora hata ningemsikiliza mama yako. Toka.
Mwache amalizie kikao.
Nenda kayafanyie kazi yote niliyokuambia, kwa sababu hakuna jipya ambalo hulijui.
Mke wako yupo nyuma huko na mamako mkwe anampa kidogo somo la mwisho.
Bora iwe hivyo, ampe maneno mazuri. Maana akirudia tena huyu nitamdunda. Kama sijamvunja basi kumuua kabisa.
Kijana, unapata wapi ujasiri huo? Eh? Sikia nikwambie, Kupe. Yule mimi ni mtoto wangu. Usinitie kidole cha macho, afu kwa nikakuangalia angalia tu hivi. Siwezi kukutazama katika hilo. Umenielewa?
Atakuwa pene kajirekebisha. Tutaishi vizuri tu. Na mimi nilikuwa naongelea kama mfano. Naomba unisamehe baba kama nimekukosea. Nilikuwa sina maana mbaya.
Na ni kweli umenikosea. Alafu siku nyingine sijirudie hivyo kwa sababu maneno huwa yanaumba. Sitaki tena ajirudie rudie mimi hayo maneno.
Haya baba, mimi naomba muende salama. Nimeongea naye mengi sana hapo. Naamini atakuwa mke bora.
Nenda bwana kule, unajishika shika nini? Hem, nenda bwana. Huyu kichefuchefu huyu.
Nahitaji chakula sasa hivi, nina njaa sana.
Iko chakula mimi napata wapi kwa mfano?
Mwanzo ulikuwa unapata na sasa hivi utakosaje?
Wakati nafanya biashara yangu ya mboga mboga, nilikuwa inanilipa pesa vizuri sana. Kiasi kwamba tulikuwa tunakula bila migozano kama hii.
Kwa nataka mimi nifanyeje?
Unataka mimi Mainda nikwambie cha kufanya? Turudi kwenye mfumo ule wa zamani.
Tena ukome wewe mwanamke. Tena koma. Nitakupiga mpaka nikuvunje wewe kauli yako kama hiyo. Acha tuendelee na maisha yetu haya haya mpaka pale Mwenyezi Mungu atakaposaidia.
Kupe mume wangu. Sina kazi. Silimi mboga mboga kama zamani. Kwenye kikundi nadaiwa. Hebu tusipeane mawazo basi. Eh? Sasa naomba unisikilize. Sihusiki na kitu chochote kuhusu hii nyumba. Sawa? Utafanya majukumu yako kama baba mwenye nyumba.
Baba, na mimi lini utaninunulia sare za shule?
Hivi wewe koma wewe. Mimi naongea kuhusu chakula hapa, kuhusu mamako, afu naongea kuhusu shule yako. Ujinga wako huo.
Sasa baba, umemkataza mama asilime mboga mboga. Unataka iko chakula nakitoa wapi?
Alafu wewe funga mdomo wako. Nitakulalua sasa hivi mjusi wewe.
Tumesikia ile mmeo amenywa pombe.
Ni changamoto tu kiongozi, lakini nitajitahidi kupambana kwa uwezo wa Mungu.
Utapona kwa njia gani wakati mmeo hataki utoke nyumbani? Mimi sina maeneo mengi pamoja na wanakikundi. Tunachotaka pesa yetu, vinginevyo tutaenda polisi.
Mimi ni mpambanaji sana. Hata wewe unalijua hilo. Ni swala la muda tu, kila kitu kitakuwa sawa.
Mainda, mbona kuchekesha walonuna? Kumbuka sisi wanasiasa na hatutaki siasa.
Samahani mweka hazina, naomba niongee kwa niaba ya mama yangu pia. Naomba muendelee kumwamini mama. Mama ni mwanamke mpambanaji sana na hajawahi kudhulumu cha mtu. Kilichomtokea yeye kinaweza kikamtokea mtu mwingine yote, hata kama ni wewe.
Labda niseme neno moja tu. Naomba mniamini, sitowaangusha.
Wewe ndio ulikuwa unakutafuta wewe. Wewe ndio ulikuwa wewe ndio unaniambia mke wangu. Tena ukome kama ulivyokomaa kwenye ziwa la mama yako. Shenzi wewe. Nimemtimua yule. Nimemtimua yule. Sasa siku nyingine akanyage hapa, nitamkata miguu. Ujinga huu.
Wazazi kama nyinyi ndio tulikuwa tunatafuta muda mrefu sana na kuwashughulikia. Unaweza kukubali kubaki na mwanao siku zote hizo aende shule afu unajua kabisa ni mwanafunzi?
Naomba nielewe kiongozi. Nitahakikisha mwanangu anarudi shule kwa wakati.
Mchukue tuende nao, unasubiri nini?
Nisikilize mtendaji. Au umekuja na kile kisasi cha miaka ile ya nyuma?
We mama, unataka kusema nini? Unataka kusema nini? Mimi na wewe tayari tulishamalizana na ndio maana ukaolewa na Kupe. Kwa sasa mimi ni kiongozi. Nafanya kazi kama ambavyo ungeweza kufanya mtu yote usemjua.
Naomba nielewe. Kuna jambo nataka nikueleweshe.
Utaniambia tukifika ofisini.
Samahani mtendaji, samahani. Mbona mnataka kumhukumu mamangu kwa kosa ambalo sio lake? Mimi kutokwenda shule sababu ni baba. Tafadhali nakuomba mumsubiri yeye mkamate na sio mama yangu.
Nimekuelewa mwanangu, baki salama eh? Twende.
Watatafuta pengine pa kukaa, sitaki hapa kwangu. Ah. Au unaona mimi ni mtu wa kuweka watu wakae bure hapa?
Baba, baba, kwani kuna nini?
Kwani wewe uone ninachokifanya pale?
Wenye nyumba wako wapi?
Mimi ndio mwenye nyumba, unamtaka nani mwingine?
Kaka. Kaka, usitufanyie hivyo. Eh? Ungekuwa mvumilivu mimi ningekutafutia yako ningekupa.
Wewe unajua uvumilivu wewe.
Naitwa Mkimbo, ni afande polisi kutoka kituo kidogo cha miti mirefu. Uko chini ya ulinzi.
Sasa afande nimefanya nini mimi?
Mimi nakujua, wewe ni mwanamke mpambanaji sana. Na mara kadhaa nilikuona bustanini kwako ukifanya kazi kwa mikono yako. Nini kimekukuta Mainda?
Kinachonikwamisha ni huu mfumo dume unaendelea hapa kijijini kwetu, kwamba wanaume ni bora kuliko wanawake. Niliwahi kumsikia mlevi mmoja huko barabarani akisema kwamba mwanaume mmoja ni sawa na wanawake 10. Unadhani nashindwa kumnunulia binti yangu mahitaji yake ya shule? Hapana mtendaji, siwezi kufikia huko.
Sasa nini kimekukuta mpaka mwanao hadi leo aende shule?
Nimezuiliwa kujishughulisha na kitu chochote kinachonihusu mimi au binti yangu. Hata kilimo cha mboga mboga pia hataki. Mbaya zaidi, pesa yangu ya mkopo ameichukua na kwenda kulewea kilabuni.
Sasa kama ulikuwa unafanywa yote haya, kwa nini hukuwahi kuja kulalamika hapa ofisini?
We, niikose ndoa?
Kwa nini?
Nikimleta hapa ofisini kwako na mkamuita kwenye kikao, unadhani kuna ndoa tena?
Mbona leo umekuja?
Kwani nimekuja kwa kupenda? Ninyi mmekuja kunikamata.
Unajua Mainda, bora ungekubali kipindi kile kuolewa na mimi.
Yote ni mipango ya Mungu.
Kuna kitu nimewaza hapa haraka haraka. Mimi nikuruhusu uende mjini kuna hili shirika la TWT. Kirefu chake Tetea Wanawake Tanzania. Utaenda utawasimulia kisa chako. Baada ya kuwasimulia, wao watakushauri nini cha kufanya. Naamini watakuweka sehemu salama kabisa.
Nawezaje kufika huko mjini wakati hata senti 100 mbovu sina?
Kamata hii itakusaidia kwenye safari yako hiyo.
Pole sana kwa yaliyokukuta. Tutakuja kijijini kutoa elimu kwa mumeo pamoja na wazazi wako kuhusu huu unyanyasaji wa kijinsia unaoendelea juu ya wanawake. Kila mtu ana haki ya kufanya kazi, kufanya chochote kile, ili mradi tu asivunje sheria.
Habari?
Salama za kwako?
Nzuri, karibu.
Asante.
Maria, mambo?
Safi za kwako.
Nzuri, za mida.
Safi, vipi huko unakotoka?
Nzuri, nimetoka kufuatilia ile kesi ya yule mama aliyomchoma mwanae na moto.
Ah, kesi ya yule mama.
Kiukweli imekaa vibaya. Kumbe alimuunguza na sehemu za siri.
Basi sawa, ngoja nimalizane na mgeni hapa, alafu tutalidiskasi hilo swala baadaye.
Sawa, mimi niko ofisini. Haya.
Hivi kwa nini mambo haya yanatokea kwa wanawake wa vijijini peke yake? Mambo ninayofanyiwa mimi mwanamke wa mjini anaweza kufanyiwa kweli?
Ukatili huu wa kijinsia na ukosefu wa haki sawa upo kila mahali Mainda. Hata huku mjini mambo haya yapo mengi tu, na tunapokea kesi nyingi tu hapa.
Kiongozi, kiukweli naogopa kurudi kijijini peke yangu. Natamani kulala hapa hapa hadi pale mtakapopanga safari ya kwenda kijijini.
Kwa nini?
Nahofia usalama wangu kutokana na madeni yaliyosababishwa na yule mwanaume.
Mimi nitakuweka wapi? Na kama unavyoona hapa ni ofisini.
Hata kwako nitalala hata kwenye kibanda cha kuku hadi pale mtakapopanga safari ya kwenda kijijini kwetu.
Dada, una tatizo la kutokuelewa?
Kwa nini umeniona hivyo? Niko timamu sana kichwani mwangu, ila ni mambo tu ninayopitia ni mengi sana kiasi kwamba nashindwa hata pa kuanzia.
Nimekuelewa unachosema. Kuhusu swala la kwenda huko kijijini, inabidi uongozi ukae, upange ratiba ili gari iweze kutoka kwa maana ya bajeti.
Dada, huna kwako? Na hata kama una kwako, hupendi wageni. Naomba nisaidie mwanamke mwenzio jamani.